Hebu nikuulize, 2027 Kithure Kindiki anaweza chukuliwa kama deputy president na amri jeshi wavae na yeye? Na kama amri jeshi hatamchukua, what is the future of Kithure Kindiki mazee from mahali wewe umekaa? Unajua kitu inafanya nikuulize hivi mazee ni kwa sababu leo Rigathi Gachagua alikuwa na launch chama huko pande ya Lavington, eh? Alafu magoons wakakaa kuattack. Hata part ya magoons si important sana kwa sababu walikuwa neutralized. Ile part important ni ati after vile event iliisha, nilicheki statement ama ndio nimecheki statement ya Kithure Kindiki mahali penye anasema aje kwa hiyo statement, anasema ati democratic tolerance ni kitu yenye tunafaa kukuwa nayo kama Wakenya. Haufai kwenda kupiga mtu ama kumtusi kwa sababu amesema kitu different na yenye wewe una believe in. Kithure Kindiki anasema democratic tolerance ikikuwa ni mzuri sababu hii nchi yetu tutapatia future generations ikiwa imetengenezwa kwa misingi ya amani. Lakini kabla tuendelee mazee, unajua sometimes bundles ndio zinaweza zikakuishia, si ndio? Na uko na kwa jahazi. Ukitaka kubuy bundles ukiwa na kwa jahazi, angalia hii poster mazee, kuna maoffers mingi unapata pale kwa Newton Bingwa Services. In case kuna ngori, text hiyo namba iko hapo hivyo chini. Tuendelee sasa. Kithure Kindiki, mimi ukiniuliza, akiongea in that way shortly after Gachagua amekuwa attacked kwa event yake, ndakwambia that Kithure Kindiki ni kusalimia, anasalimia mwenzake. Unacheki? Na for that reason yenye mimi nimeona ni kama anasalimia mwenzake ndio ilifanya nikuulize kama future ya Kithure Kindiki anaiona aje. Unacheki? Sababu for example mimi ukiweza niuliza kama amri jeshi atavie na Kindiki next election, sidhani kama atavie na yeye. Mimi naona kama atavie na mtu mwingine. So by now sasa Kindiki mazee ashaanza kujialign akuje pande ya Gachagua. Na pia mazee tukiendeleanga, hebu niwaulize, kuna UDA alafu kuna DCP. UDA 2022 ilifagia viti karibu zote. In fact kwanza wewe hata ulikuwa unakaaje ama ukotoe wapi, bora ulikuwa umevaa na UDA ulikuwa unachaguliwa. Na ndio maana unaona saa hizi watu wa Mount Kenya wakicomplain wanashangaa walichaguanga akina nani. So swali yangu ni kwa watu wa Mount Kenya, hebu niwaulize, mtachagua chama, unacheki, ama mtachagua watu? Ndio ile 2029 mtajipata mkisemanga utu ni tugege twingine ama ni namna gani? But ile kitu inaweza kuwa interesting for mimi kuona ni Gachagua mazee wakiwork na Kindiki. Hata si Kindiki akiwork na Gachagua, ni Gachagua akiwork na Kindiki. Juu ujue Kindiki mazee ameitangwa, oh, yule flower girl, kazi yake ni yes man, hakuna kitu yenye mazee anaweza akasema. So ujue Gachagua itakuwa interesting, but I siwezi dispute ati wanaweza work though itakuwa namna gani. Unajua kwa politics vitu mbili tu mazee ni constant, betrayal na interest. So Gachagua interest zake zikilingana na za Kindiki, which ni za kufukuza amri jeshi, pengine mazee wanaweza wakapiga mboka pamoja. But pia sijui sasa kama mbogia Gachagua, okay, tumesema ni interest, wanaweza kubali juu amekuwa akiambia Kindiki anafaa resign. Hiyo sio DP legitimate. Unacheki, na hii ni after Gachagua aliwin ile kesi ya Court of Appeal. So hii vita mazee ni ya ma DP, ma DP, si ndio? Nani ako na profile noma kwa ma DP?